Rahim. Ripoti ya Madrasat An-Nujuum kwa wageni waalikwa. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wote mliohudhuria katika hafla hii, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika siku hii tukufu. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwenu kwa kuacha shughuli zenu na kuweza kuitika wito wetu na kuweza kuwa nasi katika dua hii maalum. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea dua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, yeyote atakayekufanyieni wema basi mlipeni, na kama hamna cha kumlipa muombeeni dua. Waheshimiwa wageni waalikwa, Almadrasat An-Nujuum ilianzishwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 1998 ikiwa na wanafunzi 7. Hadi kufika mwaka huu wa 2023 madrasa yetu ina jumla ya wanafunzi 421 ambao wavulana ni 180 na wasichana ni 241. Katika idadi hiyo ya wanafunzi wamo waliohifadhi juzu 1 hadi 30. Kwa upande wa walimu wanaofundisha wanafunzi hawa wa Madrasat An-Nujuum tunao walimu 8 ambao hutoa mafunzo mbalimbali kama vile Quran, fiqhi, sira, tajwid, hadithi pamoja na malezi. Waheshimiwa wageni waalikwa, mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 siku ya Jumapili lilifanyika tukio kubwa la mashindano ya Quran Madrasa Kitaifa lililofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa DYCCC Yemen Chang'ombe, lililohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, dini, wadau na wapenzi wa Qur'an. Wageni waalikwa, katika tukio hilo tumepata mafanikio yafuatayo. Waheshimiwa wageni waalikwa, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna mafanikio makubwa katika madrasa yetu. Mafanikio hayo ni kama yafuatayo. Kutokana na ushirikiano wa nguzo kuu tatu, yaani waalimu, wazazi na wanafunzi, tumefanikiwa kuhifadhisha watoto kitabu cha Allah yaani Quran kuanzia waliohifadhi juzu 1 hadi 30. Kutokana na ushirikiano wa wadhamini wetu, kwa kushirikiana na madrasa tumeweza kufanya mashindano yenye hadhi ya kitaifa. Madrasa imefanikiwa kuzalisha watu wenye fani mbalimbali, mfano waalimu, wahasibu, watu wa manunuzi, wajasiriamali na wengineo. Pia madrasa imeweza kutoa washiriki walioweza kwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa na kupata matokeo mazuri, kama vile walikwenda Iran, wapo waliokwenda Dubai, Libya pamoja na Misri. Upande wa malengo, waheshimiwa wageni waalikwa, malengo yetu ni kupata jengo la ghorofa ili tuweze kupokea watoto wengi zaidi na kuwa na kituo bora cha tahfidhul Quran chenye kutambulika duniani kote. Pia tuna matarajio ya kuja kutoa elimu ya awali, msingi na sekondari, hatua ambayo itasaidia kutoa viongozi wa kada tofauti tofauti, wazalendo wa kweli, waaminifu na wenye hofu ya Mungu ili kuwatumikia Watanzania, mfano waalimu, madaktari, wahasibu ambao watakuwa na misaada mikubwa kwa jamii na taifa letu kwa ujumla. Tunao mpango wa kujenga ushirikiano wa ndani na nje ya nchi pamoja na wadhamini wetu, wadau mbalimbali, kuhakikisha tunayafikia malengo yetu ya sasa na ya baadaye. Kuweka wigo mpana wa ushirikiano wa taasisi mbalimbali za kiserikali, za kibinafsi, mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali katika kuhakikisha tunafikia malengo ya madrasa pamoja na kulinda mipaka na sera za nchi. Maombi yetu kwenu, waheshimiwa wageni waalikwa, kutokana na malengo tuliyoyaeleza muda mfupi uliopita, kunahitajika nguvu kubwa ya ushirikiano kutoka kwa wadhamini wetu, viongozi wa serikali, taasisi, mashirika na wadau mbalimbali wapenda maendeleo kuhakikisha tunashikamana bega kwa bega kiushauri, kiutendaji na kifedha katika kuboresha kituo chetu hiki kufikia hadhi ya kimataifa kama tunavyokusudia. Waheshimiwa viongozi wa serikali, kutokana na utaratibu wa usajili taasisi za kidini kuchukua muda mrefu, Katika ukamilishaji wa maombi ya usajili. Hii inatuchukua muda mrefu kufikia malengo yetu ya kiutendaji. Ni matumaini yetu kwamba kutokana na tuliyoyaomba mutakuwa ni wenye kuyapokea na kuyafanyia kazi kwa dhati na idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah wafanyie wepesi na moyo wa kusaidia, hususan haya na mengine insha Allah. Asante sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfiq.